Msemo wetu wa Kiswahili unasema ukiona vyaelea. Leo tunakabidhi vifaa vitendea kazi ambavyo mchakato wa kuvipata ulianza zamani. Ndugu yangu Mrisho Poto, ulikuwa unanisema mpaka mashavu ya kanuna kwamba naupiga mwingi, lakini leo tunahitimisha kazi ambayo ilishaanza mapema. Kwanza kwa maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na kama ulivyosema naibu katibu mkuu wote wawili, Mheshimiwa Rais kwa namna pekee ameweka msukumo mkubwa sana katika elimu, na sielewi, ni mapema kuzungumza legacy, sijui legacy yake kubwa itakuwa nini, lakini kama ungesema kwa mwaka mmoja, jicho lake kwenye elimu kwa kweli inaweza ikawa ndio legacy ya kwanza. Twende tu kwenye madarasa aliyojenga, lakini hata fedha ambazo serikali imezitafuta akaelekeza kwamba Wizara ya Elimu na wenzetu wa TAMISEMI katika sekta ya elimu kwa jumla tumepata about 25% ya zile fedha zilizokuja baada ya bajeti kusoma. Kwa upande huo tunamshukuru. Haya yote anaopiga mwingi ndugu yangu Mrisho Poto hapa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa napokea sifa hizo kwa niaba ya wote mliofanya kazi hii na kutufikisha hapa. Asanteni sana. Lakini pili, nawapenda kuwashukuru Mheshimiwa Balozi kwa kukubali kuja kuwa na sisi hapa na kutusaidia kusimamia programu hii ya GPE ambayo mwenyekiti wake katika dunia ni Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa usimamizi wako na kutuwezesha kufika hapa tulipofika. Nataka kusalimia kwa takushukuru kwa ile lugha yetu ile. You know, jag pratar mycket svenska. Tack så mycket. But for a matter of fact, jag pratar inte svenska.
You do.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi. Nashukuru sana Digital Pipelines UK kwa hayo mliofanya. Na Esther, nasikia nadhani ulisema mtaendelea, si ndio? Kumuunga mkono rais wetu. Asante sana. Usambazaji wa vifaa vya TEHAMA katika shule na taasisi zetu za kielimu ni moja ya utekelezaji kwa vitendo wa dhamira ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye amesisitiza sana kuwekeza na kusimamia matumizi ya TEHAMA ili kuchochea uchumi na pia kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia duniani hususan katika sekta ya elimu. Mtakumbuka kuwa wizara imekwisha gawa vifaa vya TEHAMA ikiwa ni kompyuta za mezani desktop 1120, kompyuta za mkononi au kompyuta mpakato laptop 413 na projekta 186 kwenye vyuo vyote vya ualimu vya serikali. Vifaa hivi viligawiwa kwa vyuo vyote 35 vya ualimu ili kusaidia kupunguza uwiano wa matumizi ya kompyuta kwa wanachuo kutoka kwa wanachuo 28 kwa kompyuta moja sasa hivi kwenda kwa wanachuo wawili kwa kompyuta moja. Na tutaendelea mpaka tufike mwanafunzi moja kompyuta moja. Lengo la usambazaji wa vifaa hivyo ni kuhakikisha kuwa uandaaji wa walimu unakuwa wa kisasa na unaendana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Juzi hapa tuligawa kompyuta vile vile ambazo zilitolewa na Vodacom. Kwa ningeomba na wadau wengine wote watuunge mkono kwa sababu ndio msukumo wa serikali. Huko tunakwenda, tungependa kabisa vijana wetu tunapoandaa wawe makini sana katika masuala ya TEHAMA ili waweze kujiunga na dunia nzima. Na jana wakati tuko pale Mwalimu Nyerere Academy niliona vijana kazi waliofanya, ubunifu. Sehemu kubwa ya ubunifu ilikuwa inatumia ujuzi wa TEHAMA. Nilifurahi sana na maonyesho madogo waliokuwa wamefanya pale, nadhani wengi watakuja kwenye Makisatu. Ili tuweze kupata ubunifu mwingi zaidi, tunahitaji kuwekeza sana kwenye teknolojia na hasa katika TEHAMA.
Naomba nikupongeze kwa kuteuliwa kuwa waziri wetu katika wizara hii, na sisi kama wadhibiti ubora shule tunakuahidi ushirikiano wa dhati na kutekeleza majukumu yetu kama inavyopaswa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kupewa hivi vitendea kazi ambazo ni kompyuta Mpakato ni fursa nzuri kwa sababu sehemu kubwa ya kazi zetu tunafanya kazi katika field. Kwa hiyo ni kitendea kazi muhimu sana, lakini kinatuwezesha pia kwenda sambamba na teknolojia ya kisasa. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wadhibiti ubora shule tuna mkataba na mteja kwamba tunapofanya tathmini ya shule ndani ya siku 14 mdau wetu awe ameshapata ile taarifa. Sasa kwa kupata hivi vitendea kazi vinatufanya tuweze kufikia lengo letu kwa urahisi zaidi na kwa wepesi. Tunakushukuru sana kwa hilo. Tunakuahidi kwamba kwa kupitia vitendea kazi hivi tutaboresha zaidi kazi zetu na tunaweza kufikia shule nyingi zaidi na kufanya kazi kubwa zaidi na kwa wakati na kazi kawa bora zaidi. Na tunakuahidi kwamba hivi vitendea kazi tutavitunza na tutavitunza na kuvihifadhi viweze kutumika kwa muda mrefu zaidi kuweza kuboresha kazi zetu.
Napenda pia kushukuru kwa ajili ya kuona umuhimu wa ugawaji wa laptops kwa ajili ya udhibiti bora wa shule za sekondari. Mimi kama mwanafunzi wa shule ya Tanga Technical, ni nafasi yangu kubwa sana na ninafurahia kupewa hizi kompyuta katika shule yetu kwa sababu zitatusaidia katika mambo mbalimbali. Kama shule yetu ilivyo ni ya technical, kwa hiyo itatusaidia sisi kufanya mambo mbalimbali kama kutusaidia katika kuendeleza ujuzi wetu katika mambo ya kompyuta. Kwa hiyo waziri pamoja na watu wake wote wametusaidia sisi katika urahisi wa kupata elimu iliyo bora, kwa kupata elimu ambayo itatusaidia sisi kuwa wazalendo baadaye wa nchi yetu, ya kupata pia elimu nzuri ambayo itatusaidia kuwa watu wakubwa baadaye. Kwa sababu kupitia hizi kompyuta tunazozipata hapa zitatusaidia sisi kama wanafunzi kuendeleza ujuzi wetu, kutusaidia kufika malengo yetu, kwa sababu inatuweka karibu kabisa na teknolojia ambayo saizi tupo katika nchi ambayo inahitaji teknolojia kubwa, inahitaji watu waliopata elimu. Hivyo napenda kukushukuru sana sana sana. Yaani hata nikikushukuru naona kwamba haita leta ile kwamba yani nakushukuru sana kwa ajili ya huu ugawaji wa kompyuta unaotupatia hapa. Kuahidi kwamba katika hizo kompyuta utakazotupatia kwa ajili ya udhibiti ubora wa shule, tunakuahidi kwamba tutazitunza vizuri ili sio sisi tu tufaidike, bali hata watu wengine watakaoendelea kufuata, wanafunzi wengine watakaoendelea kufuata waweze kuzitumia vizuri. Asante sana.
Ili iweze kuonekana. Tunapongezana, tuwapige makofi tafadhali.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.